Wapendwa wa familia ya Mungu, nimeona ni vema kabla sijasoma yale maneno au hotuba iliyoko katika kitabu katika Pontifikale, niseme maneno machache kutoka neno la Mungu tulilosikia na hasa kutoka kitabu cha Hesabu, namna Musa alivyohangaika katika mambo ya uongozi. Yeye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu kuongoza taifa teule kutoka Misri na kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Na namna na jinsi safari ilivyokuwa inaendelea, watu walizidi kuongezeka, mahitaji yaliongezeka, malalamiko yaliongezeka, na hasa baada ya kukumbana na changamoto mbalimbali. Wamepata shida ya chakula, maji, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kuwasaidia, akawapatia maji, baadaye chakula akawapatia mana, chakula ambacho hawakukijua, lakini kiliwasaidia waweze kuishi wakiwa jangwani. Wamekula ile mana, mwishoni wamechoka. Tutaendelea kula mana hii mpaka lini? Na hivi malalamiko yalikwenda juu sana mpaka baadaye Musa, kama wanavyosema siku hizi, alipoteza kichwa. Ndio anamwendea Mungu kwa maneno makali kabisa. Kwa nini kunitwisha mimi mzigo huu mzito? Watu wote hawa wote wanalalamika. Na Mwenyezi Mungu anampa ushauri au maelekezo, hebu teua watu 70 hawa wakusaidie katika swala la utawala, katika mambo ya management. Na ndio wameteua hao 70. Na katika matarajio ya kawaida kwamba baada ya kupata watu 70 wasaidizi, utawala utakuwa ni rahisi. Lakini si kila mara ni rahisi, kwa sababu inategemea wale uliowateua. Na pengine neno la Mungu halituambii, lakini kuna wale ambao pengine wanapata kishawishi kufanya vitu na kuwashawishi watu wafanye kinyume na Musa. Inaweza kuwa ni tatizo la kwanza. Lakini la pili, kunaweza kuwa na ugomvi kati ya wale 70 wenyewe kwa wenyewe, ni tatizo. Lakini pia unaweza kudhani kwamba umewatuma wakusaidie kusuluhisha, kutoa majawabu ya changamoto mbalimbali. Lakini kila jioni pengine walikwenda kwenye hema, kila mmoja kati ya wale 70 kumweleza matatizo yaliyoko katika kundi lile waliokuwa wanaliongoza. Lakini sio nia ya Mwenyezi Mungu kwamba kuteua watu 70 kulete matatizo katika utawala, lakini iwe namna ya kurahisisha utawala. Na hivyo ndivyo hivyo hata katika kanisa. Tunaweza kusema wale sisi tunaoteuliwa kumsaidia askofu ni kama wale watu 70. Tunatumwa kwenda sehemu mbalimbali ndani na nje ya jimbo katika majukumu mbalimbali katika kumsaidia askofu kuhakikisha kwamba shughuli mbalimbali na hasa neno la Mungu linazidi kuenea na watu wanaendelea kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na hayo ndio matarajio kwa yeyote anayepewa mamlaka kama askofu katika jimbo, kwamba anapotuma lengo ni kwamba wakafanye kazi ya msingi ambayo ni uchungaji, wawe wachungaji wema, waweze kuwalisha watu kwa neno la Mungu na maadhimisho kwa njia ya masakramenti na maongozi mengine. Lakini changamoto katika kazi hiyo hatuwezi kusema kwamba zinakwepeka. Kunaweza kutokea kwa sababu wanaoteuliwa, kama vile Mungu alivyomwamuru Musa kuteua kati ya kundi lile kubwa, hakuleta malaika kutoka mbinguni 70 ili wasaidie kuongoza kundi hilo. Ni miongoni mwa wale wale pengine waliokuwa wananung'unika wameteuliwa kuwa watu 70 kati ya watu 70 wakafanye kazi ya kumsaidia Musa kuongoza. Na sisi tunapoteuliwa au kuteua na kuwatuma katika parokia mbalimbali, hatupeleki malaika, tunapeleka binadamu wenye mipaka yao na mapungufu yao, lakini pia na mema yao, ili wakaweze kufanya kazi huko. Inaweza kutokea miongoni mwao kati ya 70, tukichukua mfano kama huo, wakawa hawaelewani katika utendaji kwa sababu ya tofauti zao, na Kutoka familia mbalimbali. Mimi kila mara nasema kila mmoja amezaliwa kutoka kwenye familia yake na kinyago fulani. Kila mmoja ana kinyago chake cha familia, kinyago cha kabila lake na vitu vingine vingi tunaweza kubeba. Malezi katika seminari kazi yake ni kutusaidia kupunguza visiwe na makali zaidi, lakini haviwezi kuondoka. Na hivyo pengine katika utekelezaji kati ya wale 70 kufanya kazi ile katika sehemu mbalimbali tunapowatuma kunaweza kutokea tofauti kati yao, lakini pia kati ya waamini. Sio malengo yetu na sio malengo ya kanisa kuwatuma watu ili wakasababishe tafaruku na kutoelewana katika vituo vyao vya kazi. Sisi nia yetu tukitambua binadamu wao wakafanye kazi hiyo vizuri. Lakini matarajio pia si haya kwamba kila mara mtu uliyemteua anakuja kueleza matatizo. Ukipata simu hakuelezi tumeendelea namna gani, tumefanya mikakati gani, anakupigia juu ya matatizo tu. Wamo pia ambao walirudi kwa Musa kueleza matatizo, na kila mara ni matatizo. Ni changamoto pia. Unaweza kugawana madaraka, wewe kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, na matarajio yetu kwamba kama kuna changamoto uone namna gani ya kuweza ukishirikiana na wengine kwa namna gani kuziweka sawa changamoto zile. Lakini unapoona kwamba kila mara matatizo haya ni ya yule aliyemteua, kama ni askofu, matatizo haya ni ya askofu, kwa kila mara lazima niende, kazi ile aliyopanga Mwenyezi Mungu, kwa mfano ile ya Musa tulivyosikia katika neno lake la Mungu, haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kazi yetu tunapotumwa ni kwenda kusuluhisha, kutafuta majibu katika kazi zile tunazotumwa kuzifanya katika parokia, taasisi na mahali pengine tunapofanya kazi kwa niaba ya askofu. Kwa hiyo vijana wetu hawa tunawatuma, ni bado vijana, wametoka tu seminarini, wana ari ya kufanya kazi, wana nia ya kufanya kazi vizuri. Sisi tunawaombea wakafanye kazi kutafuta majawabu ya changamoto za watu. Usihangaike wanangu kwa kunipigia simu kwamba mimi lazima nishughulike na vijana, kuna shida hii na hii, naona hii kwa kweli, baba askofu nasemaje? Umenituma katika parokia fulani, naona hapa tuna shida ya maji, hayatoke vyumbani, tufanyeje baba askofu? Tumewatuma kwa sababu mmekaa miaka mingi na mmesoma miaka mingi sana. Wanaosoma miaka mingi ni mapadre kuliko wengine. Ili mukawe na ujuzi wa kutafuta suluhu ya changamoto mbalimbali katika maisha yenu. Msidhani kwamba askofu ana majibu yote. Askofu anawategemea nyinyi, na askofu ni mwanadamu kama nyinyi, na yeye alitoka katika familia kama nyinyi. Kwa hiyo mnapokwenda popote mtakapofanya kazi, fanyeni kushirikiana na wale ambao mtawakuta, mfanye kazi vizuri na muwe sababu ya majibu na nafuu katika maisha ya watu. Mimi sisemi kwamba nyinyi ni malaika mtaenda kufanya yote kwa 100%. Kuna changamoto za kawaida zitajitokeza, lakini mtegemee Mungu kwa sala, mkijua kama yeye ndiye aliyewatuma ndiye atakayewapa nguvu, na mkimbilie Mama Bikira Maria katika sala zenu, katika sala ya Rozari na sala zingine, ili aweze kuwaimarisha. Wanangu, tumeelewana? Asante. Ndugu zangu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zetu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya ukuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yote yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma.
Kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa baada ya kufikiri sana wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo ambaye ni mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili wahubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa sana, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlilipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni mnasadiki mpate kusadiki mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe ya watu wa Mungu na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho, yaani ya waamini, itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mtakachokitenda na igeni mnachokitimiza, na madhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa mnapofanya ibada takatifu, na katika mfululizo wa saa za siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa katika wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Mjibidishe kukusanya waamini katika familia moja ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndio maana mkazieni daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta